Leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 8 kamili za usiku hapa katika maeneo ya Sanawari Kilimani, kata ya Sekei, tarafa ya Themi, katika halmashauri ya jiji la Arusha, moto uliwaka katika nyumba inayomilikiwa na Bwana Abraham Tito. Huyu ni Masai na ni mkazi wa Maji ya Chai, na kusababisha kifo kwa mtu mmoja aitwaye Enoch Joakim Asenga mwenye umri wa miaka 17. Huyu alikuwa ni muuza duka na mkazi wa Sanawari, na moto huo uliteketeza mali zote zilizokuwa dukani humo. Moto huo uliwaka katika chumba kimoja cha biashara katika nyumba hiyo ambayo marehemu alikuwa amelala. Marehemu alikuwa ameajiriwa kuuza duka la Bwana Deogratias Benedict mwenye umri wa miaka 28, na huyu ni Mchaga, ni mfanyabiashara na mkazi wa Sanawari, na yeye alikuwa amepangisha chumba hicho kwa ajili ya biashara. Baada ya kutokea tukio hilo, tulipata taarifa pamoja na wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji, na kwa kushirikiana na wananchi majirani wa eneo hili tulifanikiwa kuzima moto huo na tuliutoa mwili wa marehemu ukiwa umeungua kwa moto vibaya sana. Aidha, bado tunaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha moto huo, ingawa taarifa za awali zinaeleza kuwa katika chumba hiki marehemu alikuwa anauza mitungi ya gesi na ilisikika milipuko ya mitungi hiyo wakati tukio hilo linatokea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Naomba kutoa wito kwa wananchi. Kwanza niwashukuru wananchi wa eneo hili. Kwa kweli baada ya tukio hili walionyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Kama mnavyoona hapa ni uchochoroni, magari ya zimamoto yasingeweza kufika kwa haraka. Lakini wananchi walitumia mchanga, walitumia maji, walitumia miti na kadhalika kuhakikisha kwamba wanaudhibiti moto huu. Na kwa kweli pamoja na kwamba hii nyumba imeteketea kabisa, lakini mnaona kama ingekuwa sio ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi, zimamoto na wananchi, nyumba zote hizi zingeweza kushika moto na madhara huenda ingekuwa makubwa zaidi. Lakini pia niwaombe wananchi kukaa ndani na milipuko kama hii. Nadhani mnaona mitungi ya gesi ni hatari sana. Wataalamu wa moto walitushauri kama unauza mitungi ya gesi au milipuko, ni vema usiweke nyumbani kwako. Tengeneza store ya kuweka milipuko na wewe ukae pengine. Nadhani mnaweza kuona madhara yake. Lakini pia hii nyumba ilikuwa na umeme. Nashukuru wenzetu wa TANESCO nao waliwahi kufika eneo la tukio haraka. Ni vizuri wananchi kuwa wanakagua miundombinu ya nyaya za umeme mara kwa mara, kwa sababu hasa wakati ambapo mvua zinaendelea kunyesha, kama hatutakagua nyaya zetu mara kwa mara zinaweza zikatoa milipuko au wengine Kiingereza wanaita short, na ikatokea haya. Vinginevyo tunawapa pole wananchi wa hapa na tunawapa pole familia ya marehemu.